Tumpongeze Auntyzekiel pia, happy birthday Kusa. Mungu akupe maisha marefu, muoane.
Akupe maisha marefu.
Alafu katika hali ambayo ya kushangaza, Auntyzekiel kama mama Kijacho.
Eh?
Mama Kijacho sasa hivi.
Tena hongera.
Alhamdulillah lakini.
Alhamdulillah, kwa anatarajia Kusa anatarajiwa kuitwa baba wawili sasa.
Mungu ni mwema.
Okay.
Baba watatu ndo Kuki sio kwake pia.
Kuki wa kwake.
Au Kuki wa Masharafu.
Watatu ina maana. Kwa hiyo ana mimba yule.
Sasa kama baba atoi mahitaji si mtoto wa kwako.
Amekwambia.
Sikumeleza nani Auntyzekiel?
Kwa au Kuki wa Masharafu.
Anaelea ni nani?
Si Mose Iyobo.
Anaelea ni Moze.
Masharafu.
Masha anapeleka vitu.
Ndio.
Si anti kasema analea yeye. Kwa maana yake ipo himaya ya Kusa.
Kwa hiyo mtoto wa baba watatu. Lakini mimi ninavyojua mimi wakina Moze na Moze anahudumia kidogo, sio sana.
Na uwatenganishi kwa sababu watoto wamekuwa pamoja wale muda wote, utawatenganishaje wale?
Moze. Wale washafahamiana, ni ngumu sana kuwatenganisha.
Washafahamiana, huwezi kuwatenganisha. Usikute Moze aitwa anko.
Yote inawezekana.
Yote inawezekana. Utashangaa mtoto wako mwenyewe anaitwa anko.
Lakini sio kwa Auntyzekiel. Auntyzekiel yupo proud sana, anasemaga, unajua kuna damu nyingine huwezi kudanganya umma, eh?
Yupo proud na mtoto wake. Huwezi kudanganya.
Yule Kuki kafanana na babake.
Huwezi. Na wengine hivi ile kauli inaishi Dida.
Yaani anakuzalilisha hivi. Na Kuki anampenda babake kuliko
Eh?
Ile kauli inaishi kweli.
kitu chochote.
Kwa mfano kama sisi watoto wa kiume, ukiona kwa mfano Dida, mimi nina mtoto na wewe.
Ndio. Ehe.
Nikiona unalingia lingia mtoto kuja kwangu kumuona.
Ndio.
Ha!
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.